Range. Anaweza akawa auditor, anaweza akawa accountant, anaweza akafanya kazi kwenye sekta binafsi, sekta za serikali, anaweza fanya kazi kwenye mabenki, kwenye mashirika. Kama tunavyojua, hamna taasisi ambayo haihitaji accountant, haihitaji mtu ambaye anafanya mahesabu ya kampuni yao.
Mambo vipi?
Poa, habari?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Safi. Jina lako unaitwa nani?
Unaongea na Marilyn Fexy, mwanzilishi wa Crave and Crumbs.
Okay, unatokea chuo gani?
Mimi natokea chuo cha UDSM Mlimani City Campus.
Kozi gani unasoma?
Nasoma Bachelor of Commerce in Accounting, UDBS.
UDBS, watu wa biashara.
Kabisa.
Safi. Sasa leo hii tupo kwenye mashindano ya Adorable Wedding Trade Fair Competitions. Nyinyi mmekuja na project gani? Watu wa UDBS, tuambie.
Watu wa UDBS tumekuja na project inaitwa Crave and Crumbs. Ni kampuni inayojihusisha na utengenezaji wa cookies. Tumeamua kutengeneza aesthetic cookies outstanding, kitu ambacho kila harusi, kila mtu anatarajia kwenye harusi yake ikiwa na kitu luxury, kitu ambacho kina ubora, ambacho ni cha kipekee na experience. Kama tunavyojua wedding, it's a first time experience and haitajirudia. Kwa hiyo tunajaribu kuonyesha na kutengeneza bidhaa ambazo zitakuwa ni za kipekee, kama ambazo zinakuwa customized na majina yao na ambazo zitakuwa zinawasaidia ku give back kwa watu waliokuja kwenye sherehe yao na harusi yao, kama dessert bar ambao tutawapa packages za zawadi kwa wapendwa wao waliokuja kujumuika nao katika siku yao ya sherehe.
Okay, mpo kwenye 10 best. Ehe, tupo kwenye 10 best ya haya mashindano. Imepokelewaje na majaji au wachambuzi wa hizo project kuona kwamba hii is the best?
First and foremost, ningependa sana kuwashukuru majaji walioandaa Adorable Wedding. Kupitia hii competition, Crave and Crumbs tuliweza kuzawadiwa, tukapewa subscription ya mwaka mmoja TBA, Tanzania Bakers Association. Pia kuna mafunzo ambao Tanzania Bakers Association na SIDO wanashirikiana kutoa mafunzo kwa bakers, walitupatia bure. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri, kwa kutuamini na kutuamini kwamba tunaweza kuwa na mafunzo zaidi yataweza kutusaidia kukuza biashara yetu na kukuza more products na kuwafikia wengi zaidi.
Wewe ni binti jasiri tuseme.
Mimi ni binti jasiri na niko kwenye hayo mashindano pia.
Okay. Umewezaje kama binti kuweza kuwa na mawazo kama hayo kwamba hichi kitu nachokipresent kinaweza kikawa na tija na faida na kikaniletea yani kikanivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kama binti jasiri, kitu cha kwanza ni unatakiwa utoke kwenye comfort zone yako. Unatakiwa ujiamini, ujue kwamba chochote nitakachofanya, chochote nitakachojaribu kitafanikiwa. Kitu cha kwanza ni kujua kitafanikiwa. Kitafanikiwaje? Unatakiwa ufanye kazi kwa bidii, ujitume, uparticipate. Mwanzo sio mrahisi, lakini jinsi unavyozidi kuwa ndo jinsi unavyokutana na watu wengi zaidi, unakutana na watu tofauti tofauti watakao kupa mawazo mengine, watakao kusaidia kukuza biashara yako au kutusaidia katika kila jambo unalofanya.
Hili jambo hii project tuseme imewahi kutumika au ndo mara ya kwanza mnaipresent?
Hii project ipo. Hii project imekuwa ikioperate kuanzia mwaka jana Novemba, ndo tulianzisha mwaka jana Novemba, na imekuwa ikioperate mpaka sasa. Tuna supply kwa watu tofauti tofauti. Lengo kuu la kushiriki hili shindano ni kutuweza kutusaidia kupata vifaa ambavyo vitatusaidia kuongeza production capacity na kuweza kusupply vitu vyetu kwa watu wengi zaidi.
Yes. Kwa kozi yako ambayo unaisoma pale UDBS inahusiana vipi na haya mashindano?
Mimi nasoma Bachelor of Commerce in Accounting. Full biashara. Kwa hiyo accounting inanisaidia kujua jinsi ya kupanga vitu vyangu, kwa sababu in accounting tunajifunza mambo mengi. Tuna commerce, tuna entrepreneurship, kuna topics za entrepreneurship, kuna marketing pia, kuna course za marketing ndani ya course hiyo hiyo kama sub courses ambazo zinanisaidia mimi kujua jinsi ya kutaka masoko, jinsi ya kushawishi wateja, jinsi ya kuuza bidhaa zangu, jinsi ya kuuza idea zangu kwa watu. Ndio.
Kwa mwanafunzi ambaye amemaliza form 6 au anaelekea kumaliza form 6, anataka ajiunge na chuo kikuu, anataka kusoma kozi kama ya kwako, ni vitu gani azingatie?
Na hapo anapoenda kusoma anaenda kuwa nani kupitia kozi ambayo wewe unaisoma?
Kama mimi ninasoma accounting, and accounting ni wide range. Anaweza akawa auditor, anaweza akawa accountant, anaweza akafanya kazi kwenye sekta binafsi, sekta za serikali, anaweza fanya kazi kwenye mabenki, kwenye mashirika. Kama tunavyojua, hamna taasisi ambayo haihitaji accountant, haihitaji mtu ambaye anafanya mahesabu ya kampuni yao. Kwa hiyo accounting it's such a good course, na kama unapenda na kama unaipenda ukafaulu vizuri, ina soko kubwa sana na ni kozi nzuri.
Kwenye kozi yako sasa hivi mwaka ngapi?
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Ushawahi kupata SAP?
Hapana.
Kuna siri gani mpaka upate SAP wewe?
Kujituma sana, kujituma sana, kutobweteka na kutofikiria kwamba chuo ni raha or hivyo. Kwa hiyo unasoma amidst kila maisha yako ya kawaida, lakini unasoma, unaingia vipindi kwa sababu coursework na yenyewe inachangia. Kwa hiyo unaingia vipindi, unamsikiliza mwalimu na vitu vingi ambavyo wanaongea ndio vinavyotoka kwenye mtihani. Kwa hiyo una pay attention unavyoviongea, una take notes, unasoma.
Leo hii wakikupa uchague GPA ya 5.0 na kuchagua maisha bora, uwe na maisha bora na fedha na kila kitu, lakini huku kuna GPA ya 5.0, unachagua wapi na kwa nini?
Kama mnavyoniona nimechagua vyote viwili and I'm doing good.
But unatakiwa uchague kimoja kati ya hivyo.
Personally, naamini kwamba kila mtu ana passion yake. Mimi pia nina passion. Kwa mfano mimi nina passion ya baking, ndo inaoni push kila siku kufanya baking na kufanya masomo bila kuchoka. Siwezi kumshauri mtu achague kipi, lakini angechagua ambacho anaweza akaona kinamfaa, kitu ambacho anaweza akakifanya, kitu ambacho anakifurahia, kitu ambacho hachoki kukifanya, kwa sababu dunia hatuwezi kulazimishana.
Wewe unakaa hostel au unakaa magetoni?
Ndio, nakaa hostel.
Maisha hostel yakoje?
Maisha hostel mazuri, kawaida, less cost na very much less cost kwa sababu vyakula chuoni ni bei rahisi.
Wengi wanasema kwamba watu wanaokaa hostel wamejifungia kifikra, lakini wewe umethubutu kufanya na unafanya. Kuna siri gani au kuna una prove vipi wrong au ambao wanasema kwamba watu wa hostel wanajifungia na watu ambao wanakaa magetoni wanapanua akili?
Hapana, ni fikra na jinsi unavyofikiria, jinsi uko tayari kutoka nje na kusocialize na watu na kuongea na watu. Mi mwaka wangu wa kwanza nili attend events nyingi sana kama hizi nili attend. Kwa hiyo unatumia muda wako, unafikiria ni jinsi unavyofikiria mwenyewe, jinsi utakavyoenda sehemu mbalimbali, uangalie watu wengine wanafanya nini, kipi naweza nikakifanya, kipi nitakifanya kitafanikiwa, nitafanyaje, nita integrate vipi masomo na biashara, nitafanyaje vitu vyote kwa wakati mmoja na vyote viweze kwenda sawa. Kwa hiyo kukaa hostel sio kujifungia, ni machaguzi na maamuzi.
Waambie neno moja watu ambao wana mawazo, wana ndoto zao lakini hawana uthubutu.
Jaribu bila kumfikiria mtu.
Jaribu bila kumfikiria mtu. Ni mashindano ya Adorable Wedding Trade Competitions. Na leo hii ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.